Takwimu za 2012-13 ilikuwa inaonekana kama tumepiga hatua katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, tumepunguza kwa zaidi ya asilimia 40. Na vifo vitokanavyo na uzazi, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba katika kila vizazi hai 100,000 walikuwepo wanawake 400 kama 32 wanaofariki kutokana na matatizo ya uzazi. Lakini sasa kilichotushitua takwimu za 2015-16, na hizi ni takwimu za serikali, ndio maana nikizipinga naweza nikaonekana mtu wa ajabu, lakini sijui, lakini zinasema sasa tumetoka kwenye ile 432 mpaka 556. Sasa na jitihada zote tulizofanya na uwekezaji wote tuliofanya, kweli tumerudi huko. Lakini mwisho wa siku nikakaa na wataalamu wizarani nikasema wawe ni wanawake 432, wawe ni wanawake 556 katika kila vizazi hai 100,000, bado ni wengi sana. Kwa sababu kwa mujibu wa malengo ya Millennium tulitakiwa tupunguze vifike mpaka 292, 193. Kwa hiyo tulitakiwa inapofika Disemba 2015 katika kila wanawake 100,000 wanaojifungua Tanzania, basi at least wanawake 193 ndio wafariki. Lakini sasa Disemba 2015 takwimu zinasema, ambazo zimefanywa na Taasisi ya Takwimu ya Taifa, National Bureau of Statistics, inasema ni 556. Maana yake ni nini? Takribani wanawake zaidi ya 11,000 wanafariki kila mwaka Tanzania kwa sababu tu ya kutimiza haki yao ya msingi ya kuleta kiumbe duniani. Nikiangalia ni sawasawa na wanawake takribani 900 kwa mwezi, wanawake 30 kwa siku. Hapa tulivyokaa leo mpaka inapofika saa 6 usiku, wanawake 30 wa Kitanzania wanafariki kwa sababu tu ya kutimiza wajibu wao wa kuzaa. Kwa hiyo sisi tumekaa, tumeangalia changamoto kubwa ni nini, wataalamu wametueleza kwa nini wanawake wanafariki. Kwa hiyo sababu ya kwanza inaonekana ni kupoteza damu nyingi kabla, wakati na baada ya kujifungua, nadhani takriban asilimia 19. Lakini pia shinikizo la damu wakati wa ujauzito na kifafa cha mimba asilimia takriban 19. Kuna suala la uchungu pingamizi na maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tumeangalia mikakati gani tufanye katika, kwa mfano kushughulikia masuala labda ya shinikizo la damu, kifafa cha mimba, maana mwanamke ina maana hataweza kujifungua kawaida, inabidi sasa afanyiwe upasuaji. Sasa anafanyiwa upasuaji, wataalamu tunao. Je, vyumba vya kufanya upasuaji vipo? Je, vifaa vya kufanya upasuaji vipo? Kwa hiyo kama leo kuna watu wamefanya jitihada utepe mweupe na Dr. Makuani wameweza kupanda mlima Kilimanjaro, hakuna shaka mtaokoa maisha ya wanawake wengi Tanzania. Kwa hiyo hongereni sana na sisi tunawapongeza. Lakini jambo kubwa ambalo nataka kulisema, sisi kama serikali, na alama kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano itaacha, serikali ya awamu ya tano, alama kubwa ambayo itaacha katika sekta ya afya ni kuimarisha huduma za uzazi, mama na mtoto. Takriban sasa hivi kati ya vituo vya afya 480 ambavyo vya serikali vilivyopo, ni vituo vya afya kama 109, asilimia 20 ambavyo vinatoa huduma za upasuaji, wana theater. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano kabla ya tarehe 30 Juni 2018 tunaongeza theater 170. Kwa hiyo tutakuwa na takribani vituo vya afya, ukichukua 109 ukiweka na 170, tutakuwa na vituo vya afya takribani 279 vitakavyotoa huduma za uzazi za dharura ikiwemo upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Hizo ndio zitakuwa nyayo yetu kubwa, mimi na wenzangu ambao tumepewa heshima hii ya kuongoza sekta ya afya. Na hatutajenga tu theater. Kwa hiyo miundombinu ambayo tunaweka, tutajenga hicho chumba cha upasuaji, tutanunua vifaa vyote vya upasuaji, tutajenga maabara ya damu katika hivi vituo vya afya, lakini tutajenga na Wodi ya wazazi, na kwa sababu watumishi ni muhimili mkubwa wa kutoa huduma, tutajenga nyumba moja ya mtumishi katika kila kituo cha afya, hivyo 170. Kwa hiyo wakati tumejipanga kwa mjibu wa mpango wetu, tunatakiwa inapofika 2020 tuwe na angalau 50% ya vituo vya afya vya kutoa huduma za upasuaji wa kutoa mtoto tumboni. Sisi tunafikisha 58% itakapofika Juni 2018. Kwa hiyo naamini Dr. Neema, Katibu Mkuu Mpoki na timu yako, mimi nataka tufike 80% 2020, na inawezekana. Maana yake sasa tutaokoa takribani zaidi ya 40% ya wanawake ambao wanafariki. Kwa hiyo kupitia heshima hadhara hii na kushukuru sana, kwa sababu upasuaji sasa kama alivyosema Katibu Mkuu ndio mtaala, lazima pia iwe ni upasuaji salama. Tusije kuwa tunaenda kujenga theater ikawa ndiyo makaburi, ikawa ndiyo sehemu ya kuwaua wanawake. Kwa hiyo wanawake wote ambao watapita katika mikono hii ya kufanyiwa upasuaji, tunataka waokolewe maisha yao. Kwa hiyo nimefurahi Katibu Mkuu kwamba wakati tutanunua vifaa ni lazima pia tuandae wataalamu wa kwenda kutoa huduma hizi, ikiwemo huduma za dawa ya usingizi. Otherwise tutapoteza wanawake wengi sana. Si ikawa theater yakawa sasa ndiyo makaburi ya kuwazika wanawake wengi. Sasa lengo letu tena likawa halijatimia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana Utepe Mweupe na Bibi Rose Mlai, lakini nikushukuru sana na kupongeza Dr. Makuani na wote ambao wamepanda mlima Kilimanjaro. Na hii ndio nataka, na mimi ndio maana kuna kipindi nilisema jamani, semina na matamasha ya kuzungumzia vifo vitokanavyo na uzazi zinatosha, maneno basi, sasa vitendo. Hii ndio tunataka kuona, badala kila siku unatuita tunajadili tunajadili, lakini hii mashine itaokoa maisha ya wanawake wengi.
Mheshimiwa, ndo kujiongeza.
Na kama alivyo ndio nilikuwa nakuja sasa. Na kabla ya mwisho wa mwaka tunakuja na kampeni ya taifa, tunasema jiongeze tuwavushe salama. Kwa hiyo tunataka kwanza mama mjamzito mwenyewe ajiongeze. Wataalamu wanasema unapokuwa mjamzito hudhuria kliniki angalau mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo tutakuuliza mama mjamzito, je, umehudhuria kliniki angalau mara 4 kwa mwaka? Kwa sababu kama unahudhuria mara 4 kwa mwaka, wataangalia kama una mambo ya shinikizo la damu, labda kama una upungufu wa damu, mtoto amekaa vibaya. Kwa sasa hivi katika kila wanawake 100 Tanzania ni wanawake 51 tu ndio wanahudhuria mara 4 kliniki mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo wajiongeze. Mheshimiwa Makamu wa Rais anakuja na hiyo kampeni. Kwa hiyo tutamwambia mama mjamzito umefanya nini. Lakini mwisho wa siku msiseme serikali serikali serikali. Sisi tumejiongeza, tunaenda kuongeza vyumba vya upasuaji 170 kabla ya tarehe 30 Juni 2018. Tumejiongeza, tumebajeti bilioni 8 kwa ajili ya kununua dawa za uzazi salama, kuzuia mama kuvuja damu, oxytocin mwanamke wowote Tanzania atapata bure. Mwanamke akipata kifafa cha mimba, magnesium sulfate atapata bure, na ile nyingine fefo ya kuongeza.
Magnesium sulfate ipo. That's right.
Nimekuwa kidogo bush doctor siku hizi. Kwa hiyo tumejiongeza. Sasa tunarudi kwa jamii, nyinyi mmejiongeza vipi?
That's right.
Kwa hii kampeni ya jiongeze, tunataka jamii, Utepe Mweupe mmejiongeza, waandishi wa habari na nyie jiongeze, tuwavushe salama mama mjamzito na mtoto.
Vipi, correct. Jiongezeni. Salama.
Na nyie tunachotaka mwanamke mjamzito inabidi tumhamasishe, anasubiri mpaka ameshikwa na uchungu, kwa nini asiende? Lakini mtu anakutwa njiani, mama mjamzito ana usafiri, hampi ulifti. Kwa hiyo tunataka kila mtu ajiongeze.